Barabara. Ikuo oye! Nimekuja Ikuo kwa ajili ya changamoto ya nini? Ya barabara. Kwanza nampongeza diwani. Pigeni makofi Mheshimiwa Masa. Mheshimiwa diwani amenipa ushirikiano wa kutosha. Hata hivi saizi mnaona barabara zinapitika. Ni kazi ya Mheshimiwa diwani kunisumbua mimi na kuwasumbua TARURA kuhakikisha barabara zinajengwa. Leo ukitoka hapa kushuka kuelekea Usalimwani kuna angalau kuna mwanga, si ndio? Mashimo yale makubwa tumeyafikia. Ukitoka hapa kuelekea Matenga, hapa katikati kuna mashamba. Mwaka jana mnakumbuka mashimo yaliyokuwa yamekuwepo. Lakini leo hamna mashimo, tumefikia. Changamoto ni kwamba tumepata kilomita chache chache. Hatukupata kilomita nyingi kwa wakati mmoja. Lakini kazi ya barabara inaendelea. Kwa nimerudi nijifunze. Sijatokea Usalimwani kwa sababu najua ni kuzuri. Nimeshukia kutokea Nkenja hii kule mlimani ambako kumeharibika sana. Nimepata picha za pale na ninapelekea wahusika. Na tunamshukuru kwamba Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI anayesimamia TARURA alikuwepo hapa jana na alilala Makete kwa ajili ya ishu ya barabara. Kwa hiyo tumemwelezea kwamba barabara yetu kutoka Nkenja Ikuo Usalimwani tunaomba ingeenda iwe ya TANROADS. Iende ngazi ya mkoa kwa sababu ni barabara ambayo inategemewa na wananchi wetu. Kwa hiyo mchakato umeanza wa kuiombea. Sasa serikalini sio ukisema leo kesho napata. Serikali haifanyi kazi hivyo. Tunaanza mchakato wa kuiombea barabara iende kwenda nini? TANROADS. Lakini wakati huo TARURA anaoisimamia tunahitaji yale maeneo ambayo ni makorofi tuweze kuirekebisha kama ambavyo tumerekebisha. Kwa hiyo tuombeane wazazi wangu, baba zangu, wadogo zangu na kaka zangu. Barabara hii tunatamani iende TANROADS. Kule huduma yake inakuwa ya uhakika. Hawa TARURA mafungu mafungu ya fedha hayatoshi kujenga barabara hii kwa kiwango ambacho Bini italijenga wakati huu. Makibini itajenga wakati barabara iko halmashauri. Sasa ilipokuja TARURA changamoto zimekuwa nyingi, hawana fedha. Kwa mimi kama mbunge niwaambie kwamba tumeanza mchakato wa kuiombea barabara. Tuombe Mungu tufanikiwe. Ikuo oye. Oye. Ikuo safi. Tumeomba serikalini tuweze kujengewa mahakama hapa. Tuwe mahakama yetu hapa hapa. Kwa sababu watu wengi wamepoteza haki zao. Kwa kuona kutumia fedha nyingi kwenda Matamba, mtu anaamua bora aachane na hiyo kesi. Wamepoteza haki zao kwa sababu hawana nini? Mahakama. Kwa hiyo tumeiomba serikali tarafa Ikuo tuweze kupata mahakama ijengwe hapa. Nikuombe Mheshimiwa diwani tu, pindi ambapo watakuja tukionyesha eneo tuwaonyeshe eneo lao kwamba eneo letu tumelitenga ni hili, serikali itoe fedha iweze kufanya nini? Kujenga. Kwa hiyo tumeomba serikalini, kazi yangu naenda kufuatilia kwamba kuna changamoto imejitokeza, tunahitaji pia support, wananchi wamejenga hadi sehemu fulani, tunahitaji. Zilikuwa inahitajika singboard, si ndio? Singboard kwa ajili ya kuweka kwenye bweni letu la watoto, singboard zote. Niwaambie tu nimeshaweka milioni 2 tayari kwenye account kwa ajili ya singboard zote. Singboard zote kwa ajili ya watoto wetu pale shuleni. Ikuo oye. Kwa hiyo hiyo changamoto na mimi kuna shule shikizi mnajenga, si ndio? Ya Igala. Sasa hizi mnahitaji mifuko 25. Mheshimiwa Diwani, naomba nikumbushe niweze kuchangia mifuko 25 kwa ajili ya shule yetu shikizi ya Igala. Ikuo oye. Ikuo safi. Ili la photocopy machine tunaenda kuhangaika tukipata wadau. Sisemi natoa mimi, sije mkanukuu vibaya. Naenda kutafuta wadau watu support. Kwa sasa wadau kuna kuwapata wakakubali au wengine wakakataa, si ndio? Ila diwani nitampa taarifa, atawapa mrejesho.
Sasa naomba unisaidie. Hao TARURA hao wanasaidia nini kwa wananchi kuwazidi injinia wa ujenzi na miundombinu? Mimi ninavyopima tangu mwanzishe hilo shirika, sijui shirika, sijui ni nini, ninaona lipo kuwasaidia ninyi kuharibika zaidi kufanya kazi. Sasa sijui kwenye wizara mnawapendea nini hao TARURA? Nimekuwepo hapa